Kwenye biashara ambayo unaifanya, kuna aina ya wateja ambao unaweza ukawapata wakawa wanakusaidia kuweza kutengeneza faida nzuri sana kwenye biashara yako. Lakini kwa upande mwingine wakawa ni aina ya wateja ambao wanaiua biashara yako taratibu bila wewe kuweza kufahamu. Kwa ni wateja ambao wanakuwa na faida nzuri, lakini hawawi na manufaa makubwa zaidi kwenye biashara yako kwa kipindi cha muda mrefu au kwa malengo ya muda mrefu. Sasa hawa tunasema hawa wateja unaweza kukuta kwamba ananunua kwako. Ananunua kwako mara kwa mara na ananunua kwa bei ambazo sio za kubabaisha babaisha. Lakini aina hii ya wateja pia ukitoka hapo kwenye biashara yako, ni watu ambao wanaenda kutoa sifa zingine ambazo sio sahihi kuhusiana na biashara yako. Kwa mwisho wa siku tunasema kwamba wanakuwa wanakutengenezea faida nzuri kwenye biashara yako, ila wanakutengenezea hasara ya kudumu au tunasema ni hasara ya muda mrefu bila kuweza kufahamu. Kwa ni makini sana, au ni lazima uweze kuwa makini sana kabla ya kuweza kumuita mtu ni mteja, uweze kuangalia ni mteja anakupa faida tu katika upande wa pesa au ni mteja ambaye anakupa faida kwenye upande wa pesa, lakini vile vile anatengeneza ile reputation ya biashara yako ambayo itakuwa na faida ya muda mrefu.